Wapi sasa maumivu? Aha, okay. Sawa. Vizuri. Kwa hiyo unapotembea unasikia maumivu. Umeokoka? Sema tu kweli. Hujaokoka. Sawa. Sasa mimi nina habari njema kwa ajili yako. Habari njema sana. Sawa eh? Kuna mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Nafikiri habari, unajua habari zake, si ndio? Yesu ni yeye yule ambaye alikuja kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Amen. Na kama haitoshi, alisema ameyachukua magonjwa yetu. Amen. Na yeye amesema kwenye neno lake hili hapa kwamba amechukua nini? Amechukua nini? Magonjwa yetu. Unasikia vizuri mama? Una shida masikio? Ehe, ameyachukua magonjwa yetu. Nataka kuuliza jambo moja tu. Unamwamini huyu Yesu kwamba anaweza akakuponya sasa hivi hapa ukatembea bila kufanya fanya hivi? Unamwamini Bwana Yesu kama anaweza kukuponya sasa hivi hapa, sio kesho uende nyumbani, hapa. Unaamini? Mbona sasa huonekani kama unaamini? Sisi manabii tunafanya kazi na watu ambao wanajua kupokea katika ulimwengu wa roho. Yaani nikizungumza hivi, kama unaamini utamke unaamini. Kama uamini useme siamini. Nikupe historia fupi za Bwana Yesu zitakufanya muamini. Sema tu kweli, unaamini kwamba sasa hivi hapa, sio kesho. Kanisa, sizungumzii habari ya kesho au baadaye. Nazungumzia sasa hivi hapa. Tukamwona akatembea kawaida hapa wote. Na ikiwezekana kukimbia tukamwona hapa. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Mama, unaamini? Usijali, umebeba mtoto wa kike. Mtoto wa kike tumbo lako, mtoto wa kike. Miezi miwili na siku kadhaa. Mtoto wa kike. Amen. Miezi mingapi? Eh?
Miezi miwili.
Daktari anasemaje? Miezi mingapi?
Daktari alisema miezi 3.
Miezi bado hajafika mitatu. Ni miwili na siku kadhaa. Ni miwili na siku 28.
Amina. Amina.
Siku 26. Miezi miwili na siku 26.
Amina.
Mtoto wa aina gani? Jinsia gani?
Wakili.
Wa kike. Au nataka wa kiume tubadilishe. Unataka wa kike? Si alikwambia nilimtuma binti yangu mmoja kwa. Si alikwambia? Ya, usiogope. Na hayo magonjwa nini nini achana nayo. Ila tu sasa na wewe nakupa amri. Ukitaka mimba yako hii isafiri salama mpaka ujifungue salama kabisa, acha kuacha kuja kanisani. Kwa sababu wewe una maadui wengi hapa hata hujui. Alafu kwanza sio haujui, unajua kwamba unao maadui. Unajua kabisa, sio kwamba hujui, unajua. Epi, maumivu ya kichwa ameacha au bado? Maumivu ya kichwa ameacha au bado? Yameacha. Yameacha?
Ndio.
Yameacha saa ngapi? Uliporudi hivi au kabla hujarudi?
Kabla sijarudi.
Kabla hujarudi ukiwa hapa. Okay. Yaani lazima watu wangekuwa wanamjua huyu Yesu tunayemhubiri, wasingepoteza muda wao kukaa huko bila kuja kanisani. Hebu fikiria, Yesu tuliye naye anatuepusha na magonjwa ya hatari, anatuepusha na laana na ajali na mikosi yote.
Amen.
Just a person, Yesu. Amen.
Amen.
Ha. Si amesema amepona au?
Ndio, nimepona.
Mbona sikuja tena? Kuja kutoa shuhuda.
Hapa ndo kulikuwa tatizo.
Najua, kwani umeniambia? Kwani uliniambia kwamba unaumwa na kichwa? Si nimejua mimi mwenyewe?
Ndio.
Au umeniambia hapa? Umenong'oneza?
Hapana.
Ndio maana sijakuuliza unaendeleaje, nimekuuliza moja kwa moja, kichwa kimeacha?
Ndio.
Basi kama kimeacha rudi kaketi. Amen. Mama, ni nani ambaye aliahidi kukupa pesa alafu ghafla tu hujui kwa nini kimetokea akaacha kukupatia?
Ni kuna mtu aliniahidi kweli, lakini haikuwa hivyo.
Ndio. Pengine uliniambia,
Be?
pengine ulinisimulia, labda ulinitumia message asubuhi jana, labda uliandika mahali.
Hapana. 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 Hapana.
Aha. Sasa unatakaje wewe? Unataka akupe huyo huyo au unataka Mungu mwenyewe atafute njia sahihi ya kukupatia?
Nataka Mungu afanye miujiza.
Ni miujiza.
Atafute njia.
Nikwambie shida yako.
Sawa.
Subiri, nakuja kwako.
Yes. Matias. Natamani niseme hapa lakini kuna kitu kinakufunika kidogo. Sijui ni kuheshimu kidogo hapa. Unasemaje? Ni kustahi kidogo tuongee baadaye au nitabiri tu? Sema mwenyewe.
Baadaye.
Baadaye. Lakini unajua mwenyewe leo unajua. Sasa Mungu hataki, acha. Rudi kwenye mstari. Biblia inasema waliomjua Mungu wakaijua neema ya wokovu, alafu wakaiacha. Hey. Yaani Mungu amekuonyesha hii ndio njia ya kuiendea. Alafu kaiendea ukaona faida ile njia. Alafu ghafla katikati ya safari ukadiverge, ukaenda kwenye njia nyingine ambayo Mungu haipendi. Shetani alivyo mtamu ataenda kukuvuta, njoo, unaenda tu, njoo, unaenda tu. Mwisho wa siku unaenda unaona yuko kwenye lami. Unaona kwenye lami. Ghafla utajikuta uko wapi? Mpe mic aseme mwenyewe. Utajikuta uko wapi? Chini tena kichakani. Sasa rudi. Ngoja kwa heshima tu ya utumishi ulionao, ngoja ni nisilibe. Lakini next time. Yeah. Can I prophesy?
Prophesy.
Tabiri. Bahati nakuja kwako. My eyes have seen the Lord.
Usiende.
Macho yangu yamemwona Bwana. Mama, nataka tu uniambie uko tayari, ndio tusubiri hapa. Yaani uniambie kabisa niko tayari na naamini leo napona hapa. Hicho tu. Nataka utamke kwa ujasiri. Wewe ndio mwenye shida, wewe ndio unayeumwa. Mama, mimi ni mzima. Miguu yangu iko fresh kabisa. Huu uzima nilionao nataka nikuambukize na wewe uwe nao. Bwana Yesu amekuja ili tuwe na nini? Na uzima. Kisha tuwe nao tele.
Tele.
Sisi ni wazima tayari. Nataka nidili na hiki kitu hapa. Utoke hapo unatembea hivi hivi. Tena ikiwezekana kama una mbwembwe za kutembea, japokuwa sasa ni bibi, lakini kama una mbwembwe za kutembea angalau utembee ile ya
Wow.
Amen.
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 Hii ndio raha ya kuitwa ukiwa kijana. Unafanya mambo kijana kijana. Nakuja kwako wewe. Yaani umecheka tu hivi nikaona kitu. I'm coming to you. Mama nisikilize. Unaamini Yesu anaweza kukuponya ugonjwa sasa hivi?
Naamini.
Kwa nini naona mtoto wa kiume? Kwa nini naona mtoto wa kiume?
Unasema?
Kwa nini naona mtoto wa kiume? Wewe una watoto?
Nina watoto
Hapo mmoja peke yako hapa.
hapa.
Umekuja na watoto wako. Wako wapi? Simama nikuone mtoto wake.
Wewe sio.
Okay. Piga Yesu makofi.
Amen.
Tayari. Nimeona mtoto wa kiume, alafu cha ajabu sana. Naona mtoto wa kiume ndo anamfungulia Biblia. Yaani ndo mtoto mdogo anafungulia Biblia hivi, anamuonyesha hivi. Na yaani anamuonyesha ni kama kuna kitu anamjengea ila hasikii, anamuonyesha. Unajua maana yake nini? Nikupe tafsiri ya kinabii.
Amen.
Nikupe tafsiri ya kinabii.
Amen.
Kwenye uzao wake kuna mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa naelewa. Okay, now I know.
Amen.
Sasa napata confirmation ya kiroho. Nikuonyeshe confirmation ya kiroho. Sha. Sha. Unakumbuka siku ile tulipokuwa nikasema naona sha. Sasa hivi sha.
Amen.
Hamjaelewa bado?
Amen.
Hamjaelewa?
Hallelujah. Amen.
Mzee sasa inabidi nitumie imani yako. Mama naona amegoma. Sasa kwa sababu tumeshajua siri kwamba wewe ndio baba na mwenye mke, tutumie imani yako kumponya mama. Amen. Yesu alikuwa sehemu anahudumu. Watu wakaja na mgonjwa wakaona kumfikia Yesu ni ngumu sana. Walichokifanya wakapanda juu ya dari wakabomoa. Alafu Yesu aliona imani ya wale watu akamponya yule mgonjwa. Hakumponya kwa sababu yule mgonjwa alikuwa anahitaji kupona. Imani ya wale waliokuwa wamebeba mgonjwa. Amen.
Amen.
Ilimfanya Yesu akamponya mgonjwa.
Amen.
Kama unaamini Yesu anaweza kumponya mama sasa hivi hapa, tukashuhudia muujiza hivi live hapa, piga makofi ya shangwe nisikie.
Amen. Yes.
Mzee anasemaje? Tumponye mama?
Naam, tumponye.
Wow, amen.
Amen.
Yaani leo nimepewa wimbo na Roho Mtakatifu. Wimbo wangu mzuri sana upende. Hata kama wanasema sio mzuri, it's up to you. Mimi naendelea kuimba na enjoy. Hebu tuende kidogo.
Amen.
Mama, usianze kusema ili kanisa sio anafanyaje fanyaje mambo kitoto kitoto, ni kitoto kitoto, lakini Mungu yupo hapa hapa.
Amen.
Kama ulikuja na mastress yako ukajua utarudi nayo, Biblia pekee ndio inatuambia kwamba Yesu alisema, njoni kwangu ninyi nyote na wenye kulemewa na kusumbukiwa na nanyi nitawa.
Nyote mzigo pumzisha.
Anayesema ni nani? Ni Yesu.
Yesu. Amen.
Ila mimi Dennis sikwambii, mimi nakwambiaje? Njoo na mizigo yako. Ukitaka kuiacha hapa iache. Usipotaka rudi nayo.
Amen.
Amen. Kwa sababu hata sisi tuna ya kwetu, kwa nini tubebe ya kwako?
Amen.
Kwa ya unajua kwetu ni mizigo yetu ni ipi? Mizigo yetu sisi ni kuombea wenye dhambi waache. Hiyo ndio mizigo yetu tuliyobeba sisi.
Amen.
Kukuombea wewe ambaye unateswa na shetani uwe huru. Hiyo ndio mizigo yetu. Sasa wewe unakuja na mastress yako, wewe tunafurahi.
Amen.
Ha ha ha, wewe unaona tunaona hivi. Haupati kitu. Acha nikwambie kitu kimoja. Mama utanisamehe. Yaani wewe uko hapo, uponyaji unaendelea. Wala sijali hata kama unaumia. Dunia iko hivyo, kuna kitu kinaendelea. Wala sijali. Katika kumwabudu Bwana lazima ufike mahali at least hata ulie, utoe machozi, tuone kama kweli unampenda Yesu. Leo unamwabudu Bwana namna hii, machozi yanashuka tu na ukimtafakari matendo yake makubwa na ya ajabu, machozi yanashuka.
Amen.
Sasa hivi wadada hata wamwabudu Bwana kiasi gani hapa? Hawalii. Ngoja asalitiwe na amepotezea muda wangu. Ha, machozi yako anachokumlilia Yesu ni mwanaume. Hey, umechelewa.
Chelewa.
Amen. Kama ni wewe usiite, kama sio wewe sema amen.
Amen.
Umechelewa. Umechelewa. Mlilie Bwana, onyesha furaha zako kwa Bwana. Machozi yako yatoke kwa sababu ya Bwana, sio kwa ajili yako mwenyewe, sio kwa ajili ya mwanaume fulani. Eti unajua Wakristo leo mnashangaza. Mnaamini kwamba Mungu anatenda na mnaomba kabisa Mungu anafanya. Lakini eti mtu anataka kuomba, Baba nakushukuru kwa sababu umetenda, asante. Alafu akitoka hapo, maisha ni magumu, mimi nitafanyaje hapa? Alitoka kumwomba Bwana ni nani? Si ni wewe? Alisema Mungu unaweza, ambao usio uliweza ni nani? Si ni wewe uliyesema?
Amen.
Kwa hiyo sasa wewe tunakuwa kwanza kusema, maisha ni magumu, sio nitafanyaje hapa? Hataki tuishi hivyo.
Amen.
Amen?
Amen.
Anatakiwa uliishi neno.
Amen.
Wakati mwingine ukiambiwa tatizo lako likatae. Yaani unalikubali lakini yaani unalikubali kwamba lipo, lakini Kiswahili nashindwa kusema consider it not. Maana yake ni labda. Pastor Eddie, mfano Pastor Eddie, askari anakutafuta. Tayari ni kweli anakutafuta askari. Lakini you don't consider it. It is there, it is true. Lakini you don't consider it. Kwa Kiswahili tunasemaje?
Tuseme ulichukulika malipo.
Yes. Lipo ndio, si ndio? Lipo ndio, umaskini ndio upo, umekuvaa. Na mkeo ndio kesho utakula nini? Lakini tembea kana kwamba wewe sio maskini bwana.
Amen.
Tembea kana kwamba ni mtoto wa Mungu somewhere.
Amen.
Tembea kwa kujiamini, umembeba Yesu ndani mwako.
Amen.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Haya. Nataka nifanye operation hapa. Uko tayari? Amen. Baba, katika jina la Yesu. Anything can happen. Mtu akae nyuma yake, chochote kinaweza kutokea. Mwenyekiti. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu. Hey, Baba yangu, Yesu wangu, ninayekuhubiri wakati wote, haujawahi kukaa kimya. Haujawahi kukaa kimya. Haujawahi kukaa kimya. Kama uliweza kufufua na hiyo nguvu ya kufufua ukaituachia na sisi, huu mguu haujafa. Huu mguu haujafa. Navyonyosha mguu mkono wangu sasa, nione nguvu yako ikifanya kazi. Can you see the power? Hivi unaona nguvu inafanya kazi? Just watch the leg. Angalia tu nguvu, kitu ambacho kinafanyika. Father God, ndani ya mwili wangu kuna uponyaji ambao umenipa wewe kwa ajili ya wengine. Ndani ya mwili wangu kuna uzima ambao umenipa wewe kwa ajili ya wengine. Na umesema mwenyewe tutafanya mambo zaidi hata yale uliyotenda. Greater things we will do, kwa sababu tuko na wewe, tumekubeba wewe Bwana Yesu. Hapa simuiti miungu yoyote, na kuita Mungu ambaye unaumba uzima pasipo na uzima. Kama ambavyo uliweza kuumba dunia kutoka katika kitu ambacho hakipo, una uwezo wa kuumba uzima ndani ya mguu huu. Sasa hivi ninachokitaka ewe Bwana ni maumivu ya huu mguu kunyamaza milele, sio kwa muda, hapana, kunyamaza milele, yasisikike tena kwa jina la Yesu.
Yasisikike tena kwa jina la Yesu. Naomba uzima, naomba uzima, naomba uzima, naomba uzima uingie. Yes, yes. Naona operation ya kimungu inafanyika. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Asante Bwana Yesu, maana kuna kitu unafanya, kuna kitu unafanya. Yale maji yangu yako wapi? Kuna kitu unafanya Yesu, kuna kitu unafanya Yesu. Mifupa na kuamuru kaa sawasawa kwa jina la Yesu. Ewe mfupa, kaa sawasawa kwa jina la Yesu. Maumivu toweka kwa jina la Yesu. Achia mguu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa maumivu yasirejee tena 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 tena. Maumivu toweka, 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 toweka katika jina la Yesu.